Valentine ya mwaka huu itakuwa ya kitofauti sana kwa sababu kama ninavyokuambia MF Studio last year tulifanya nao interview wakasema kwamba wanakuja na mapinduzi ya burudani. We had a lot to talk last time, walikuwa wapo Kaliua tukaona vitu vingi sana, lakini this year Ben aliniita akaniambia, bwana, kuna moja ya mambo makubwa sana ambayo yatatokezea, and I was like, okay, I'm waiting to see ni nini hicho, lakini baadaye tena akaja nikaona kumbe okay, kumbe atakuwa na kiroboto. Moja kati ya mdudu hatari sana. Mdudu huwa anapatikana sehemu na kama ngozi yako haiendani na wewe inakuwa ni hatari. We got Sir Juma Nature in the building, CGFM Radio for the first exclusive interview, na wataenda kulidondosha show lao la kwanza Kaliua. I don't know why Kaliua na sio sisi watu wa mjini. Ben pia yuko hapa atakuja kujibia kwa uchache baadaye. Sir Nature Kiroboto, karibu sana CGFM.
Asante sana.
Pole na safari, pole na majukumu.
Majukumu kama kawaida tushayazoea.
Okay. Tumefurahi sana kuwa nawe Tabora kwenye msimu huu wa tunasema mapenzi shaghala baghala.
Asante sana, asante sana.
Okay, sawa. Kwanza tunataka tujue wewe ni msanii mmoja mkongwe ambaye una heshima, sauti yako haijawahi kuchuja, ni msanii ambaye hadhi yako haijawahi kuporomoka, japokuwa kuna kipindi fulani tulikusikia hatukusikii, baadaye ukaja ukakasirika sana. Sir Nature, sasa hivi mziki wako una thamani gani tofauti na mziki wa zamani?
Kusema muziki wa zamani ina maana mimi ni mkongwe, mimi legendary.
Ndio.
Yaani tuseme muziki wa zamani ndio
Wewe una nyota 5 wewe. Kama ni hotel tumekuita 5 star.
Sasa nasema muziki wa sasa hivi, tuseme utofauti labda wa muziki wa zamani na sasa hivi. Wa sasa hivi umekuwa kidogo kama Big G, yani unaweza ukaa ikiisha utamu unatema. Lakini legendary muziki yake ni kwamba hadi leo ukisikiliza unaburudika.
Mimi nataka kufahamu kwamba kwa nini mziki wa sasa hivi umekuwa kama Big G ambao ukiutafuna tu radha maisha unautupa, na mziki wa zamani bado uko pale pale, kwamba hata ukicheza leo hii bado unasikika na still bado unafanya vizuri.
Yaani sasa hivi muziki wake upoje, wanaigana sana sauti. Yaani unashindwa kutofautisha huyu na huyu, unakuta umefanana sana. Ndio maana unakuta haifiki mbali, haifiki mbali. Hasa sisi zamani tulipokuwa tukitunga, unatunga muziki endelevu. Ukisikiza kuna kulala tofauti na utajiji, tofauti na ugali. Yaani vinatofautiana.
Zamani mlikuwa mnachukua muda gani kutengeneza mashairi?
Unachukua muda mwingi.
Kwa mfano kama kipindi gani?
Siku za nyuma yani kuanzia miaka 2000 na kitu. Yaani muziki kutunga kwake unaweza ukakaa hata mwezi ndio umebadilika, umemaliza kila kitu.
Juma, ngoma zako nyingi sana zilikuwa zina base kwenye maisha ya watu. Yaani maisha ambayo sisi binadamu hususan watu wa Uswahilini tunayaishi. Kwa nini idea zako huwa zinatoka huko? Kwa sababu na wewe pia ni mtoto wa Uswahilini?
Of course hiyo namba moja.
Okay.
Vitu vingi sana kwa sababu mswazi mswazi. Kwa hiyo unaangalia na matatizo unayopata wewe na wenzako unaona kama inaendana. So
Okay, kwa hiyo mtaani kwenu pia watu kigodoro mpaka asubuhi kama kawaida.
kama kawaida. Mpololo mpalala.
Okay. Wakati fulani niliwahi kukusikia pia unasema kwamba una mashaka sana media za Tanzania zinavyobeba mziki wa Singeli. Ni kwa nini ulisema hivyo? Una hofu na mziki wa Singeli?
Tuseme mara ya kwanza hata wewe mwenyewe unaweza kawa ndugu mtangazaji ukawa shahidi. Kwa sababu nadhani ule mziki ulikuwa una kidogo ni hatarishi. Zamani kulikuwa kuna mziki unaitwa mnanda.
Ndio.
Ndio watu walikuwa wanaogopa ogopa nini, ilikuwa inaita vurugu. Yaani
Lazima watu wapigane.
tena bora hata mnanda kwa sababu mnanda ulikuwa na ujumbe.
Kibati je?
Ila ikianza kupiga mtapa ni shida.
Kwa Wazaramu huko.
Sasa huu nani wanaita singeli sijui. Msingeli ni mziki wa kiuni.
Okay.
Hata utunzi wake unavyoutunga yani unamshawishi mtu kufanya kitu kibaya.
Lakini huoni kama Singeli pia unagusa maisha ya wale ambao wapo mtaani Uswahilini kama ambavyo mashairi yako yalikuwa yanagusa?
Of course ni kweli, lakini kwa akili za haraka haraka wewe unaona singeli sasa hivi na paa. Kwa akili za haraka haraka unaona
Upo, Juma upo. Ni sawa sawa na hip hop ya zamani pia sasa hivi haipo.
sidhani.
Japokuwa nyinyi mupo lakini hip hop ile mlikuwa mnaimba haipo.
Sawa, lakini ni kweli mziki ule unakuwa ni wa uswahilini, lakini
Mpaka leo haujaukubali bado?
sasa hivi ndio umeanza kubadilika.
Kwa sababu ameanza kutumia maneno mepesi.
Maneno mapesi kwa sababu si watu wanaongea, raia wanaongea uswahilini, Ndio hivyo.
Okay.
Baadaye inabadilika.
Juma, mara ya mwisho tulikutafuta ilikuwa mwaka 2017, tukataka kufanya nawe interview kuhusiana na yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walisema kwamba unataka kuacha mziki, media zimekuacha na nini, ukapanic sana kwenye interview nyingi sana, lakini baadaye ulikuja na ukawaambia watu I'm still here. Lakini tetesi zinasema wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye uliamua kumnyanyua Harmorapa na baadaye na ukaamua kumwambia Harmorapa tulia.
Yeah.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Ah.
Ni kweli kwamba ulimnyanyua baadaye ukamwambia tulia?
Yaani Harmorapa ilikuwa ni hivi kwamba yeye alikuwa anatafuta collab.
Mm.
Akanitafuta mimi. Bana Juma, naomba uni company. Sasa mimi nikiangalia yule si underground MC na mimi nilikuwa kama legendary.
Okay. Mm.
Wajibu wangu mkubwa ni kuwapa support wasanii wachanga. So nikaona poa, nikafanya naye, lakini alikuwa chini ya majani P-Funk.
Okay. Mm.
P-Funk ndio alikuwa kama management yake.
Mm.
Ingine. Wewe baada ya kuambia sasa bwana tunakuhitaji Tabora, ulidhani kuna nini hasa ambacho tutakifanya tofauti na vile ambavyo ushawahi kuvifanya sehemu zote?
Yeah. Siku zote mi najua, yaani nikiingia kwanza na mega mix chafu. Mega mix chafu naimaanisha kwanza nina nyimbo nyingi sana.
Mm.
Kwa maana hiyo mega mix nitakayoifanya mimi itakuwa ni kitu cha kwanza kabisa ambacho ni cha ajabu.
Mhm.
Na na uhakika mwanzo mwisho mpela mpela sio picha.
Mm.
Unaposikia Tabora huwa unachukulia ni kitu gani hasa?
Mimi najua hapa ni mboga Manyema. Mimi hapa ndo nimekuja kuzinduaga ugali ikawa ni shida hapa.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
We.
Hata mwaka wenyewe nakumbuka.
Ilikuwa shida.
Siku za nyuma kabisa.
Yeah. Juma, wakati unakuja Tabora kuna chakula kimoja kinaitwa Abuja, ulikikuta?
Kwa kweli mimi sijakidere.
Okay. Kabla hujaenda Kaliua, naomba mwambie watu ambao wamekuleta Tabora, kina Ben MF Studio, wakupeleke ukale Abuja.
Lakini safari
Ni lazima ule ili ukifika Dar es Salaam Uswahilini kule kwenye vigodoro useme nilienda Mboka ila kuna kitu kinaitwa Abuja.
Mwambie kwamba nimekula Abuja.
Abuja au sio?
Lazima ule, yani mgeni yoyote akija hapa lazima ale Abuja.
Na kitu cha laga je?
Ah, hicho sikijui. Juma, mbona unataka kunitia kwenye mambo mengine? Juma, mapokopoko watu MF hawayajui.
Mapokopoko na manjani hatari sana.
Mapokopoko na manjali ni mchanganyiko wa mboga tofauti.
Mm.
Okay.
Aha, okay, sawa.
Ndio mapokopoko na manjali.
Ah, labda dagaa, mchicha, nini nini nini.
Hivyo yani.
Ah, okay.
Kuna kipindi ulinenepa sana ukawa na shavu dodo. Watu wakasema Juma sasa itakuwa mambo yake ametusua, amepata mzungu kutoka Marekani. Lakini leo nakuona umekuwa kiportable, una nguvu fulani hivi ya shavu lilipo lakini sio sana. Ume maintain ule ubonge ama umeamua tu kupungua ili sauti itoke vizuri?
Mazoezi tu.
Okay. Mm.
Mazoezi yanasaidia mwili unajimaintain.
Mhm. Okay.
Yeah.
Sawa. Juma, sauti yako tu ni dhahabu. Niambie, ni ya kwako kabisa ama huwa unaifanya iwe hivyo kavu kidogo?
Yani ninavyojiwa tofauti nikiingia na vocal kama na perform inakuwa ni tofauti na hapa unaponioji.
Okay. Mm.
Okay.
Mm.
Hapa mimi na relax.
Okay. Lakini inakuwa hivyo.
Of course music iko hivi kwamba sometimes ni original, sometimes inabidi uitengeneze.
Mm. Mhm.
Yani kitu hata ukimsikiza mwanamuziki yoyote na sasa hivi utaona tu kuna baadaye inabadilika. Kwa kubadilika ni ladha.
Mhm. Mm. Sawa.
Kufanya muziki uwe na ladha, au msikilizaji akisikia anasema kweli kumekucha. Yeah.
Tuliposikia tangazo la Juma Nature tuna imani kwamba tutapata sauti na sio playback.
Yeah.
Juma, wewe ni kama ni hoteli ya zamani tunasema wewe ni 5 star, right? Wewe ni legendary. Wewe ni mtu wa playback, wewe ni mtu wa live.
Always the same kwa sababu ukiangalia hata muziki wanafanya wenzetu Ulaya, kama Jay-Z au sio bwana, kina Nas Escobar wakijaga Dar es Salaam Tanzania una playback.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Yeah. Unakuwa kuna Megamix ina sehemu, kuna sehemu ambayo unaweza kaimba hivi hivi, alafu kuna sehemu ambayo lazima uplayback.
Mm. Unaamini kwamba mtu kuimba kwenye playback ni kwamba hana uwezo?
Uwezo anao, lakini inamsaidia ili asiweze kukosea.
Okay.
Yeah.
Kuna utofauti wa malipo ya live kuimba live na kuimba kwenye playback.
Kuna tofauti. Tofauti inategemea na msanii mwenyewe au promoter anapomchukua msanii au wasanii watatu wanne, kila mmoja na malipo yake.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kumbuka kuna live band, alafu kuna solo artist.
Mhm. Okay.
Yeah.
Nataka nimalizane na wewe kwenye haya alafu niingie kwenye show. Last time nilisikia kwamba mnataka mrudi as a TMK.
Juma, mmefikia wapi sasa? Mnarudi kweli ama ilikuwa ni tetesi tu?
Unajua kadri siku inavyozidi kwenda maisha yanakuwa ni tofauti. Sasa hivi mtu unawaza unakuwa na familia na nini. Kwa hiyo ule umoja ule kidogo unakuwa unapungua. Sana sana mtaonana misibani na nini.
Okay.
Ndio maana unaona hata ukiangalia TMK family na TMK halisi. Sasa hivi utamsikia Chege peke yake, Temba peke yake.
Maisha yamebadilika.
Ukija huku maisha, kwa sababu mshakuwa watu wazima sasa hivi.
Okay.
Sio kwamba watoto wadogo hivyo, mafamilia na nini hivyo.